Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umekuwa baraka kwangu mno. Najisikia fahari kukutumikia, najisikia fahari mara zote kushirikiana nawe katika kutafakari ujumbe wa neno. Ninashukuru kwa ajili ya shuhuda mbalimbali, kwa ajili ya shuhuda za watu waliotendewa, lakini hata kwa ajili ya shuhuda watu wanaonitia moyo na kuniambia kazi hii ni kazi njema. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu popote ulipo, wewe ambaye unawaza mema kwa ajili ya wengine. Unajua, moja ya kuondoa roho ya ukaidi ni pamoja na kukubali wengine wanachokifanya na kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine nzuri, ni siku nyingine ambayo imejaa mapenzi ya Mungu. Ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mtumishi wako Daniel Anthony Kitua mubashara kutoka Dodoma anakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu utakuwa na kichwa kifuatacho: kwa nini watu wengine hawafanikiwi ili hali wamekaa au wanaishi au kufanya kazi zinazoonesha zinaleta mafanikio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya ujumbe huo kuuleta, naomba tuanze kwa kumshukuru Mungu na kuomba ili tuweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu wa leo. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa wema wako, kwa uzuri wako na fadhili zako nyingi. Sante kwa upendo wako usio na kikomo. Ninakubariki kwa ajili ya msikilizaji wangu popote alipo. Hebu amsha nia yake ya ndani na masikio yake ya rohoni ili aweze kusikia kile Roho Mtakatifu unamnong'oneza kwenye masikio yake kwa ajili ya kutengeneza na kutafuta mustakabali wa maisha yake. Bwana, nakushukuru kwa matendo yako makuu. Mimi na mafuta yako ndani yangu, kamata kinywa changu kiweze kusema mapenzi yako kwa jina la Yesu, amen. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari ule wa 17. Imeandikwa, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu mzuri unamzungumza mtumishi wa Mungu anayeitwa Yohana. Yohana mtumishi wa Mungu huyu, Yohana Mbatizaji, Biblia inasema alikuja kwa kazi maalum, na kazi yake maalum ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza mapito ya Bwana. Yeye alijiita sauti ya mtu iliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Kwa lugha nyepesi, alikuja kumwandalia njia Yesu Kristo ambaye atakuja baada yake. Kumbuka Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo walikuwa wametofautiana miezi 6 tu. Miezi 6. Wakati Maria anapewa taarifa ya kupata mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakati huo tayari Elizabeth alikuwa na mimba ya miezi 6. Unaposoma vizuri Biblia yako utagundua hilo jambo. Kwa hiyo ni watu wa karibu, lakini walikuwa ni ndugu hawa. Ni kama mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunaona huyu naye alikuwa ni mnadhiri wa Bwana kwa namna yake, jinsi alivyopata lile jina la Yohana wakati baba yake akiwa katika kazi ya utumishi katika madhabahu ndani kabisa huko patakatifu wa patakatifu, ndipo alipopata maono ya kutembelewa na malaika, na alipokuwa akibishana na malaika yule akaambiwa, ili upate heshima ya kukubaliana na hiki, basi tangu sasa kinywa chako hakitasema. Lakini tayari alikuwa ameshajua jina la mtoto atakayezaliwa anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mstari tuliosoma inaonyesha kazi yake na jinsi alivyokuja. Anasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Mungu, unaposoma habari za Eliya katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, ile sura ile ya katika kitabu cha Wafalme wa kwanza ile sura ya 17, unaona ananyanyuka mtu mmoja anaitwa Eliya Mtishbi. Sifa za Eliya Mtishbi, Biblia inasema alikuja kutengeneza madhabahu iliyobomoka. Mungu anapoona upungufu wowote huko duniani huwa anamtafuta mtu ambaye atakuwa na hizo sifa.
Atakuwa na hiyo nguvu maalum ambayo hiyo nguvu itakuja kutengeneza kile Mungu amekikusudia. Sasa tunaona alifanya mambo makubwa sana, aliua manabii 450 wa Baal, 400 wa Baali na 450 waliokuwa wanakula pamoja na Yezebel. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya kazi kubwa sana huyu Eliya Mtishbi. Lakini tunaona maisha yake, alikuwa akiishi polini, alikuwa anakula vitu vya ajabu ajabu, vitu vya hovyo hovyo sana Eliya alikula. Lakini ukiangalia maisha ya Yohana Mbatizaji, baada ya kufikisha miaka 12 akahamishwa nyumbani katika roho, naye akaishi maisha yale yote ya Eliya, akawa anakula vitu vya ovyo ovyo tu, akala nzige, akawa anakula asali na maziwa porini huko. Alikuwa anapataje maziwa kwenye nyati na ngamia na kadhalika? Mimi na wewe hatujui, lakini tunajua mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninasema hivi? Tunaona ni kwamba ni kama roho imehama kutoka kwa Eliya, Mungu aliileta kwa kusudi maalum. Anasema ameileta ile roho itakuwa na nguvu ya kugeuza mioyo ya baba wawaelekee watoto wao. Lakini pia kuwakatilia waasi na kuachilia akili kwa waasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa amekuja kwa ajili ya kumwekea Bwana tayari, kuwekea Bwana watu tayari waliotengenezwa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo unaona kazi ile ile aliyokufanya mtumishi wa Mungu Eliya anaifanya na Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimesema kile kichwa? Kwa nini watu wengine wanaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kufanikiwa lakini wasifanikiwe? Nataka twende pamoja katika hadithi hii. Siku moja nilikuwa ninafanya kazi ya kuandika sana kwenye kompyuta. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, huwa ninapenda kuandika. Nimekuwa nikiandika vitabu na mambo mengine. Nilipokuwa nimeandika ilikuwa mchana, nikachoka sana. Nikaamua kusogea mahali fulani ambapo kuna ofisi yangu ya maombi, nikaamua kupumzika pale. Nilipopumzika ghafla nikawa nimechukuliwa kama maono, kama njozi hivi. Nikawa nimefika mahali, nikawa nimemuona babu yangu. Babu yangu amekuja amevaa mavazi meupe. Na alipoanza kufika akawa anaonyesha anavyotembea, akawa anafanya mambo mengi mengi tu ya mzaha mzaha. Na ghafla babu yangu huyo alikufa mwaka 1988. Na ghafla tena akaja baba yangu, naye amevaa mavazi meupe. Lakini alipokuja baba yangu nikawa ninamtazamisha babu. Nikawa ninasema hivi, ase baba, babu anavyotembea na babu anavyofanya anafanana kabisa na baba mdogo fulani ambaye yuko sehemu fulani. Kweli baba yangu akaniambia ni kweli kabisa, ndivyo ilivyo. Alafu mimi nikawa nimetoka kwenye lile eneo, nikawa nimeenda sehemu nyingine, nikaendelea na mambo mengine, nikatoka katika ile njozi na yale maono niliyoyaona wakati huo. Ilinipa shida sana. Nikajua najiuliza nimetenda dhambi gani, kwa sababu baba amekufa mwaka 2011, babu alikufa mwaka 1988. Nikawa najiuliza nimetenda dhambi gani mpaka wafu leo wanitembelee. Nikaanza kujipeleleza dhambi nilizofanya, nikaanza kujipeleleza makosa niliyofanya, nikawa sina raha kabisa. Nikaona labda kuna mahali nimemkosea Mungu, nikaingia kwenye kutubu. Lakini pamoja na kutubu sikuwa na ile breakthrough ya toba. Ni kama yani naona tu, yani siwezi kueleza vizuri. Lakini nilipokaa kumuuliza Mungu, nilijifundisha mambo haya. Ninapokuwa katika kuomba au chochote nikipata, nilipookoka kabisa nilijifundisha kanuni hii. Kazi yangu ya kwanza huwa ninamuuliza Roho Mtakatifu, hili jambo maana yake nini? Lakini swali la pili huwa ninamuuliza Roho Mtakatifu, linanifundisha nini mimi? Linanifundisha nini mimi? Lakini jambo la tatu huwa ninamuuliza, hili ni la wakati gani? Ni la wakati gani? Alafu swali la nne huwa ninamuuliza, sasa mimi ninatakiwa nifanye nini juu ya hili jambo? Sasa nilipokuwa nikiuliza hayo maswali, ghafla tena Roho Mtakatifu akawa ananijulisha siri hii. Akaniambia, ninajua mwanangu Danieli unafedheheka juu ya ndoto uliyoona, lakini yale maono niliyokuletea haikuwa bahati mbaya, nimekuletea kwa makusudi kabisa mwanangu. Nikamwambia, sasa mbona unameletea watu wamekufa, na wale watu wamekufa sasa wananisaidia nini mimi? Kwa sababu Biblia inasema mtu akishakufa kumbukumbu lake limesahaulika. Akaniambia, sikiliza, Mimi ni Mungu, huwa ninataka kuwafundisha watu wangu wanapokuwa tayari kwa ajili ya kuwaambia kanisa langu. Kwa hiyo nilipokuwa ninakuonesha pale, sikumaanisha wamekuja kwa ajili ya kukuletea habari za kifo na kadhalika, lakini nilitaka uone namna roho moja inavyoweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Akanambia, sikiliza Danieli, unapoona kuna mtu amekaa kwenye mazingira mazuri, unapoona mtu ana nafasi nzuri, ana pesa, anatembelea magari ya thamani, lakini maisha yake yanakuja kuwa ya hovyo kuliko ni kawaida, usipate shida. Tatizo ni kwamba iko roho ambayo yamkini iliishi zamani, yamkini ilikuwa roho ya ukoo, yamkini ilikuwa roho ya babu au mabibi waliokufa zamani. Sasa ile roho imepata nafasi ikaishi juu ya mtu huyu. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa anatembea lakini akiongozwa na ile roho. Huyu mtu atakuwa anaishi lakini akiongozwa na ile roho. Kwa hiyo kama maisha aliyoishi babu yake, utashangaa huyu mtu anamaliza katika mazingira yale yale ya kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia ndio ulikuwa na maana. Akasema na lengo kubwa la kukufundisha hivi, nilitaka ujue kwamba ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Yohana. Roho iliyotenda kazi wakati wa Eliya ndio hiyo mimi niliyoihamisha ikaja kwa Yohana kwa kazi maalum, kwa kazi maalum. Na kwa sababu hiyo hata Yesu alipokuja hakuja na vitu vigeni, japokuwa alikuwa ni Mungu kamili, lakini alikuja ndani yake akiwa na roho ya Musa, roho ya kuchunga na kutafuta kundi. Alikuwa ndani yake ana roho ya Ibrahimu ili kudhihirisha zile baraka zote za Ibrahimu na ile ahadi ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yake alikuwa na roho ya Samueli ya kuomba, kama ambavyo Biblia inasema wakati wote wa Samueli Israeli haijawahi kutenda dhambi wala haijawahi kupigwa na maadui zake. Kwa hiyo zile roho ndio zilizokuwa zimekuja kumfanya afanye kazi zilizokuwa nimezikusudia Mungu, kwa kuwa mimi Mungu ni Mungu ninayetenda. Na kwa sababu hiyo ndio maana kuna watu wanasema mimi kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na kuna watu wengine wanasema kwamba yeye kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaniambia, ndio maana Paulo akasema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Maana yake ni nini? Akaniambia kama vile mtu anavyokuwa na Roho Mtakatifu akayaishi maisha matakatifu, akayaishi maisha ya kimakusudi, akayaishi maisha ya kimalengo sawasawa na ile roho iliyo ndani yake, ndivyo mtu anapokuwa hajapata msaada anaweza kuwa ameokoka, lakini kama hajafundishwa namna ya kujitenganisha na ile roho ya mababu. Sikiliza, akaniambia sikiliza Danieli, mtu kuokoka haimaanishi kila kitu kimekwisha. Kwa sababu Yesu alikuja kama Mwokozi, alikuja kama mkombozi, alikuja kama mponyaji. Kinachookoka ni roho, kinachoponywa ni mwili, kinachokombolewa ni nafsi. Kwa hiyo ile roho huwa inakaa kwenye nafsi, na kwenye nafsi ndipo palipo na kiunganishi kati ya mwili na roho. Na kwa sababu hiyo nafsi ikiwa imekamatwa na roho nyingine, matendo ya huyu mtu yanaanza kutenda sawasawa na msukumo wa ile roho iliyo ndani ya yule mtu. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wanaishi umasikini na umasikini. Anaweza kuwa amekaa kwenye ajira yenye pesa nyingi, lakini mwisho wa siku akawa na maisha magumu. Kwa nini? Kwa sababu ile roho ya utendaji inayotenda ndani yake sio roho ya baraka, ni roho ya laana aliyoirithi kutoka kwa mababu zake. Akaniambia ukusoma katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, lakini sisi tunachukua maovu yao. Tunachukua maovu yao. Maana yake tunachukua mfumo, tunachukua asili, tunachukua ile nguvu iliyokuwa inawafanya waishi, iliyokuwa inawasukuma kutenda ambayo waliyatenda kwa wakati ule. Kwa hiyo kama ambaye ile roho imehamia ndani yako alikuwa ni mwasi, usipokuwa makini na utakuwa mwasi kuliko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu inapata uhalali kupitia DNA za damu iliyo ndani yako na kukusababisha uishi kama wale. Kwa hiyo akaniambia waambie watu wangu kwamba ili watoke katika hiyo shida, wanapaswa wajifundishe namna ya kujifungua na kuishi kwa kujipambanua kila siku, kuona je, katika mfumo wa maisha ya asili yangu ni kitu gani ninaishi kama baba zangu. Na ndio maana siku moja nilikuwa Nikiwa bado kijana mdogo, nikiwa kule Tanga, siku moja yupo mtoto jua linawaka, anapenda kwenda kuchunga mbuzi na kondoo. Nikawa najiuliza, lakini siku moja nilipokuwa nikiomba, Roho Mtakatifu akaniambia, kadri unavyomuona na hilo jina alilo nalo ni jina la huyo baba yako, na ndio maana baba yako naye alikuwa na tabia hizo, alikuwa anapenda kuchunga, alikuwa anapenda michezo ya porini. Kwa hiyo unaona ile roho inaishi ndani yake, na ndio maana yule mtoto akawa na vurugu sana tu, ikabidi tuingie kwenye kufanya maombi ya ukombozi na kumfungua na kumtenganisha na hiyo roho. Kwa hiyo ni wakati wako wa kujua, mtumishi wa Mungu, kuna mambo unayaona hayaendi, lakini inawezekana iko roho inayoishi kama ile roho ya Eliya iliyoishi ndani ya nani? Ya Yohana Mbatizaji, kama ile roho ya Musa ilivyoishi ndani ya Yesu, kama ile roho ya Ibrahimu ilivyoishi ndani ya Yesu, kama ile roho ya Eliya ilivyoishi ndani ya Yesu. Hii ilikuwa inathibitisha jinsi ambavyo roho hizi zinavyoweza kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo swali la kujiuliza, maisha yako wewe yanaongozwa na roho ipi? Swali la pili la kujiuliza, kwa nini mambo yako yamekuwa hayaendi? Ni sababu gani zinazosababisha mambo yako yasiende? Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikutie shime. Ni wakati wako wa macho yako kufuka. Sikiliza, sio mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu. Kristo alikuwa anaishi ndani ya Paulo na kumsukuma Paulo, ambaye Kristo aliishi katika roho ndani ya Paulo, kumsukuma Paulo kufanya matendo makubwa ya ajabu sana. Na mimi ninajua roho ambayo inaishi ndani yako ina uwezo kuwa sababu na majibu ya kile unachopaswa kufanya ama kile ulichokifanya. Kwa hiyo kama roho inayoishi ndani yako haina uhusiano na Mungu, sikiliza, hata wokovu wako utakuwa wa matatizo na mbinde. Na ndio maana kuna watu wana wokovu wa kifafa, leo kaanguka, kesho kasimama, leo kaanguka, kesho kasimama. Kama ni kijana akiona tu binti anapita, oh, unashangaa kijana ameishiwa nguvu kabisa, yuko tayari kuuza kila kitu kwa sababu ya kumtafuta huyo binti, kwa sababu ndani yake kuna roho, kuna babu yake alikuwa na wanawake wengi huko, kuna agano la uasherati na uzinzi lilifanyika. Kwa hiyo ile roho inaishi ndani yake. Ni kweli ameokoka, lakini nafsi yake imekamatwa na vile viashiria vya kiroho vya familia aliyotoka. Unajua kuna watu wanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayo maneno yanapozungumzwa hivyo ni sawa kabisa, lakini ni maneno yanayohitaji process. Ni maneno yanayohitaji process. Kwa sababu tunapozungumza habari ya kiumbe kipya ni ile hali ya kufanana na Kristo. Unaposoma Biblia, Kristo hajawahi kuzini wala kufanya uchafu. Usoma Biblia, mimi sijaona mahali kwamba Kristo alikuwa hawezi, anaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kutenda dhambi, hajawahi kumkosea baba yake. Kwa hiyo tunapokuwa tumempokea Kristo, ile roho yake ikiishi ndani yetu, kwa hiyo inatupa kuanza kutembea mchakato hatua kwa hatua, kujifungua katika kamba na minyororo zilizotufunga, ili tuanze kuyaishi maisha tuliyokirimiwa. Sikiliza mtu wa Mungu, pokea hii kwamba unaona mambo yako hayafanikiwi kwa sababu kuna roho ndani yako inaishi. Haleluya! Hiyo roho ndio inasukuma ufanye hayo. Wewe uniamini ama usiniamini, lakini huo ndio ukweli kabisa. Na ndio maana kila siku unapaswa kujipambanua na kufanya toba na kuendelea kujifungua na kutafuta watu wenye maarifa ya Mungu wakusaidia kwa maombi ili kukutoa kwenye kongo ulilofungwa. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa na Jumapili na Jumamosi nzuri ya tarehe 5 ya mwezi wa 8. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa leo tutaishia hapa. Amen. Lakini ninatamani sana niombe na wale ambao wanahitaji kumpa Yesu Kristo maisha. Nimeitwa kumvunia Bwana Yesu roho zake za watu. Mimi kazi yangu hiyo, nimeitwa kuifanya kazi hiyo ya kupeleka na kuwapatanisha watu na Mungu wao. Kwa hiyo nafurahi sana ninapoachilia neema ya sala ya toba kwa watu ambao tayari wamekubali kumpokea Yesu. Na ninaomba wewe ambao unampokea Yesu, hebu nifahamishe, nimeokoka mimi mtu fulani, niko sehemu fulani, ili niendelee kukuombea na Mungu akubariki sana. Nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu naomba unisamehe dhambi na makosa. Mimi ni miongoni mwa wasiofanikiwa kwa sababu yamkini ndani yangu iko roho ya adui. Leo ninatubu na kuomba rehema zako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nisaidie kujua upendo wako na neema yako na nguvu yako. Nipe kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata hivyo Mungu, nimeokoka leo.
Amen. Umeokoka mtu wa Mungu, tembea kifua mbele. Sema kwa kuamini hayo maneno, kwa kuwa hukuniambia mimi, umemwambia Mungu. Na sasa nataka niombe Mungu akufungue akili yako ili ujue ni roho gani inayoishi ndani yako. Na utakapokuwa umejua, tafuta mtumishi wa Mungu akuombee, ama unaweza kuwasiliana nami kwa message au ukanipigia simu ili nikupe maelekezo yatakayokusaidia kutoka kwenye dhiki ulionayo. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu umenipa ni ruhusa ya kusema ujumbe uliosema nami. Nami nasimama kwa achilia neema ya kufunguliwa masikio ya watu hao ili waweze kuelewana na neno lako. Kwa mamlaka ulionipa, ninang'oa kila pando lisilo la Mungu, ninafuta mashtaka ya kuzimu kwa jina la Yesu. Nafungulia wema wa Mungu juu yake. Ninaachilia neema ya uponyaji. Ikiwa hiyo roho inayoishi ndani yake ndio inayoleta magonjwa, magonjwa toka kwa jina la Yesu. Ikiwa hiyo roho ndio inayoleta umasikini, ninaukemea umasikini kwa damu ya mwanakondoo. Nami nafungua ufahamu wake na akili yake sasa, huku nikiachilia kibali na kushinda katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kwa ukitaka kuwasiliana na sisi, unaweza ukaongea kwa namba hii. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 600 920 640, au 2 au 255 718 600 557, 255 600 500 600 557. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine, ubarikiwe. Haleluya.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, wao walio safi mioyo yao. Jina lake tukufu na lihimidiwe, dunia yote na ijue utukufu wake. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, wao walio safi mioyo yao. Jina lake tukufu na lihimidiwe, dunia yote na ijue utukufu wake. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, wao walio safi mioyo yao.
Israeli safi mioyo yao,
Jina lake tukufu na lihimidiwe, dunia yote na ijue utukufu wake. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, wao walio safi mioyo yao.
Israeli